Mwenye furaha, lakini sura wewe onyesha hivi. Umekasirika, unatafakari shida, umevuta mdomo. Wewe ni hapa. Umgeukie Bwana, mwambie wewe ni hapa hapa kweli. Wewe unawazia maumivu. Watu wanaimba, wewe unawazia mrejesho. Watu wanarukaruka, wewe unawazia nyumba. Mwambie sasa umekuja kufanya nini? Umekuja, mwambie karibu sasa. Mpe mkono, mwambie mfuate, mfuate, mfuate. Mwambie karibu, nenda kwenye kiti chake, unamjua. Hata kama yuko nyuma mfuate, unamjua ambaye wafurahi na wachezaji. Nenda nyuma, yupo, yupo, wewe mfuate nyuma, mwambie ndio maana unakaaga nyuma. Wewe nenda Chamlilo, mfuate nyuma kule nyuma. Mwambie nakujua. Wewe Geoffrey, hata kucheza huwa humo. Mfuate huko nyuma, mwambie karibu sana. Bwana K, huwa uchezi, nenda. Mwambie umekuja kufanya nini? Sisi hapa ni watu wenye furaha. Wewe Kichelele, huwa uchezi. Nenda Makoya, shuka kwenye, nenda mwafuate kule. Mwambie sichezaji wewe, namchezeaga Mungu wangu. Nenda kwa kina mzee Silaha hao. Wape mikono, waambie changamka. Changamka. Umekuja unajua unakuja kujibiwa. Umekuja unakuja kusamehewa. Mwambie karibu. Karibu. Akibana kwenye kona mvute, mwambie kwenye ukuta kuchangia. Toa kwenye ukuta. Akibana bana kwenye ukuta mnyofoe, mwambie unabana kwenye ukuta umechangia ujenzi. Mpelekee mkono, mwambie changamka, mkumbatie, asiwe mke wa mtu. Usikumbatie mke wa mtu Mkuria, utajijua. Umkumbatie mwanaume mwenzio, mwanamke mwenzio, sema hongera sana. Mwambie hongera bwana. Nenda kaskazini na mashariki, watoe. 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 Nenda Monica, watoe huko nyuma, watoe. Watoe kwenye kona wanapo wanabana, wavute katikati. Mwambie hongera. Hongera sana. Hujampa Mungu hela, wala hujamuonga, umeiona 2026. Ni kwa neema tu Bwana. Mwambie Sasa sikiliza niwachekeshe. Alikuwa amenuna amecheka. Sasa wafuate wale ambao mlikuwa msalimiani siku nyingi, kwamba huyu sijawahi kumpa mkono au wanachukiana naye. Nenda, nenda mama Chacha, wafuate kwamba wala sijawahi kupaga mkono. Hongera. Hongera. Asa Wajita, unaona Mjita yule kule kona kule, mtoe huyo Mjita aliyejikunja kunja, we Kichelele, toa huyo mzee Mjita huyo, leta katikati. Wafuate, wafuate. Waambie sijawahi kupa mkono. Wakina Baba Joy kule nyuma watikise, toa huko. Waambie tikisika. Wakina Chacha kule, wakina nani hao, tikisa. Waambie acha kubanabana kwenye kona, ulisenene. Oyo lisenene iwe. Unatafuta nini kwenye makona kona? Mwambie hongera, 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 mfuate. Hii ni 2016. Mwambie ni ya kwako, mfuate. Mwambie hongera. Hongera sana ndugu yangu. Kuna mwaya mmoja amekaa kwenye kona kule mrefu. Nenda mvute huyo mwaya. Mpeni mkono. Mwambie amangana gasalikile. 2026 hii. Wangapi wamekosa? Ni mwaka wa Lemi kuoa. Mpe mkono, mpe mkono, mpe mkono. Haleluya. Emmanuel. Tukae katika uwepo wa Mungu. Tukae katika uwepo wa Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu akubariki sana. Lazima.
Kwa jina la Yesu. Neema, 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 neema uko. Neema, neema, neema. Kama walisema atakufa Januari, mimi na kanseli. Kama walisema atafilisika Januari, na kanseli. Kama walisema ataenda kulazwa hospitalini Januari, mimi na kanseli. Hata kama walisema biashara yake inashuka Januari, mimi na kanseli. Walisema uchumi wake unashuka, mimi na kanseli. Pokea, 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 pokea. Nikwambie, ni mwaka wa kuchana matokeo mabaya, majibu mabaya ya wanadamu. Chana! Chana! Nisikilize, ni kuchana waliokusudia mabaya, waliokuandikia mabaya. Hata kama ni daktari amekuandikia popo, wewe huwezi kuzaa tena. Hata mama Pamba wewe si utaolewa, mwambie hata naolewa tena. Unachana. Chana!
Nachana.
Chana!
Nachana.
Unachana impossible kuwa possible. Chana.
Nachana.
Impossible kuwa possible. Chana.
Nachana.
Majibu ya daktari mabaya, chana.
Nachana.
Basi maneno ulionenewa na shangazi mabaya, chana.
Nachana.
Ulionenewa na baba, babu, marehemu, chana.
Nachana.
Basi ukishachana nini zaidi? Baraka. Baraka.
Napokea.
Baraka.
Napokea.
Baraka.
Napokea.
Unajua napoongea cha watu waelewi. Naongea hata kama ni bosi wako aliandika barua mbaya kwa kamishna, kwa waziri, kwa kiongozi, barua mbaya imechanwa. Imechanwa. Halo. Nisikilize Diana. Bosi ameandika huyu tusimpe nani, au huyu asikopeshwe, huyu asifanye nini, huyu asipande cheo, huyu hivi na hivi. Sasa nauliza, kama ukishachana zaidi nini? Pokea! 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 Kwanza niwasihi, naomba samahani kwa kweli nimepokea message nyingi, simu nyingi za kulalamika. Mwambie wenzako na ukiwemo. Kwa kweli mnisamee. Naomba msamaha. Moja muunganyire. Naomba msamaha kweli, niliwakosea kuona mwaka mzima sikuonekana, mama Popo akakataa, sikupelekea hata miogo, mama uniletee. Sasa unisamee. Sawa na Mungu. Ijapokuwa sikuwepo kimwili, nilikuwa kiroho, sikuwapungukia, nilikuwa naomba nafunga. Nilifunga na kuomba, nampenda na ananipenda, si ndio? Najua ninachomwomba atanipa na najua ananipenda. Si ndio mpaka hapo? Kwa hiyo ninachofuata pale najua nitapokea. Na ninachotaka kwangu napokea. Kwa hiyo ukimpenda Mungu, yote unayomuomba na kumtumainia na kumwamini, ni ya kwako. 2020 imani na upendo wa kwangu na Mungu wangu. Hebu naulize, kuna anayezaa mtoto ampendi? Ukizaa mtoto mwenye tabia mbaya utamchukia, lakini bado kwa mtoto utakuwa unampenda. Kweli sio kweli? Uje ujaribu uone mama akuta wanapiga mtoto wake mwizi, kama mama atachukua jiwe kupiga. Utasikia Betina, bojo mumleke Betina, si mwizi, hata akimama kama. Ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Ameniambia hivi, nalipenda hili kanisa. Tukae katika uwepo wa Mungu. Ninaposema ndugu zangu, yule akupende au umpende, hata mnapoona tuna ujenzi wa kanisa, tuna kuwezeka, tuna madirisha, watu wanajitoa, ina maana wanampenda Mungu wao. Tumeelewana hapo? Haiwezekani unasema Elisha anafunga ndoa, mama nani anafunga ndoa. Unaona wakina mama, wakina mama Pamba, wakina mama Popo, sio wakina nani, wanajiorganize, wanamletea mtu zawadi. Hawampi yeye, wala mkataa, wala hamjui. Hawamjui kabisa. Jamani, wakina mama kanisa, na sisi tumetoa hiki.
Na si wakina mama tena mwingine anayeoa hajawahi kumsalimia labda mama Pamba, mama Pamba Emmanuel hakuna, anapita kama na huyo anaifunga ndoa. Wale wameshajua injili hapa, wale wamfanyii mwanadamu, wanacheza na Mungu wao, wanacheza kwenye goli. Kuna siku Mungu atasogeza goli. Kuna siku Mungu atasogeza, hata kama sio kwako, kwa mtoto wako, kwa mjukuu, kwa yeyote, wanachezea kwenye goli pale. Ndio maana wao wasema asante, usiseme wenyewe wakufagie wewe. Jamani, anachezea kwenye goli. Mtoto wa Chamulio anaoa na yeye amechelewa, Mungu anakuja anaoa, wachagulia maana labda watoto walivyo gaidi, nawaambia umesubiri upate hela, wachagulia. Sisi tuko pamoja hapo, tunachezea golini pale ili tuweze kupokea maksi, tunaongezea maksi kwa Mungu. Upendo unapokuwepo, hauwezi kuchezea namba 4, namba 5, unakwenda 11 pale. Kuna siku atapiga penalty. Hata kama ni ya kuonewa, sema dakika 90 penalty, goli. Yesu oye! Yesu oye! Chezea kwenye goli ana. Chezea kwenye goli bila kumhesabia Mungu. Wewe cheza kwenye goli pale. Cheza. Nenda mwambie namba 2 kule, piga mbele, wewe tupigie mbele pale. Dakika 89 hapa. Wewe tupigie sasa 90, eti dakika 80. Jamaa bana anacheka kwenye goli eti refa tutafutie penalty ipo hiyo. Nenda kwenye goli, wewe jizungusha, atajiangushe, atakataa. Kuna nyingine anasema he, kwa sababu tumeshamkatia cha juu. Yesu tumeshamkatia. Yesu tumeshamkatia. Kwa kupigwa kwake sisi, kwa kudhalilika tumepata heshima. Kwa kuumia leo tunatembea kwa jina lake.
Amina.
Kwa hiyo chezea kwenye goli, chezea kwenye goli, kwa sababu umeshampa rushwa. Umeshampa rushwa Bwana Yesu. Kuna siku utasikia ndege ilikuwa imeenda Toronto, Angela wamekufa watu wangapi? Angela amepona. Sasa Angela anasema, ni Mungu wangu, wewe Mungu wako, ile goli yako ile. Ile unacheza pale. Mungu anacheza na hapo golini. Ukimpenda Kristo, ndugu zangu, hakuna amri itayoachiwa zaidi. Ninaposema matumaini, imani na upendo. Ukisha fungua biashara, unafungua saa 8, unafungua saa 9, alafu unalalamika siuzi. Saa 9, saa ngapi umelala eti na koroma, unapiga miayo, unapiga simu. Saa 8 unafungua, alafu saa 9 unafunga, unasema sasa nabii uniombee, utanunua chumvi mpaka utanunua na chumvi mawe. Kwa siku, kwa nini? Ile biashara unayoifungua wana Mungu, lazima uipende. Uipende na utumainie kwamba mimi, hebu nauliza swali moja. Ni nani aliyefungua duka au baa au saluni au famasi, akifungua anaweza kupiga wateja? Wewe Chamulilo leo utanunua. Bwana Geresheni leo unakuja kunywa. Bwana nani? Alafu unakaa. Ukuta jamaa limekaa pale kwa limeweka na muziki, umeme unakwenda. Ukiliuliza una hadi wateja, anasema watakuja tu. Sasa kwa nini wewe usio na matumaini kwa Mungu aliye hai? Mungu ni Mungu wa kutenda ahadi. Kusudi lake halituzuiliwi. Swala ni kwamba hatumpendi. Lazima kanisa tubadilike, tumpende Mungu. Anafungua duka, mtu anakaa mlangoni. Anapanga vinywaji kwenye shelf, tena anapanguza na vumbi. Hizo zetu za hiyo ndio pombe, nasema wenzangu mimi. Unakuta kama ni Kristo Light imepanguswa, Amstel Boko, kama ni mizingi imepigwa na nini na lebo, karibuni wateja. Lakini hana ahadi, anasema kwamba leo ninauza. Ndugu zangu, ni kwa sababu anaipenda biashara yake. Watumishi wa serikali Teddy, utaona asubuhi wanakimbia kwenda kazini, wanakimbizana. Ni kwa sababu wanapenda ile kazi. Tuko pamoja? Sasa ukiipenda ile kazi na kutumainia kwamba mwisho wa mwezi utalipwa mshahara, na nafanya kazi kwa kuipenda, na hii kazi imeniweka hapa niishi, basi ile kazi unashangaa promotion, certificate ya kwamba huyu ndio mtumishi bora. Sasa hayo yote tunayapata kwa Yesu. Na wageuza hivyo ili ujue maana ya imani, upendo na utumaini. Amri kuu nawaachia, amri ninayowapa. Hajasema amri msipigane. Ukiangalia vitu vyote, kupigana, kutonyimana angalau, jamani naomba koti nivaemo, kutonyimana kwamba ni huyu amepungua nimpe nini, Yote mnayofanya ndugu zangu, nawaambia ukweli. Niliwaambia watu wananioji sana, hata nilipokuwa Bukoba. Wanapenda kuangalia YouTube ya kanisa. Nafikiri mnaona sasa YouTube imepanuka, inakimbiza sana. Watu wanapenda kwaya za hapa, wananiuliza, wanaangalia kanisa, wanaoji hata wachungaji. Inakuwaje kanisa la miaka 8, kuna kanisa kama hilo, alafu unaona watu wamevaa, sio wanaopendeza pale. Sasa anasema tena wanacheza kwa kujituma. Nikasema wanampenda Mungu wao. Ndio jibu. Mzee Magoma, hilo ndio jibu, hakuna jibu zaidi. Wanampenda Mungu wao aliyetoa Misri akawaleta. Jana tumekaa nyumbani pale wanaangalia kwaya, ukupigwa simu kwa nani Remi? Tulipigwa simu. Jamaa anasema huyu kijana anavyochezaga na ndio kaambia ni mwalimu wa kwaya Yerusalemu, andika Kidaya hapo, ndio mwalimu wa kwaya Yerusalemu. Nipe. Kodo wanamuita Kodo. Yule Kodo, kaambia Kodo. Kodo. Weka hiyo kwaya nyingine. Kodo mimi sasa Kodo. Yumo Kodo, hey, Kodo yule. Sasa Kodo. Yule akucheka anasema Kojo. Hebu weka huyo huyo jamaa huyo huyo. Ina maana anasambaza mbele kwa mbele. Shida ya Kojo, simu na line anakaa naye wiki mbili amehama nyingine. Tunatafuta, wanatafuta tena jamaa anataka kutumia na kaela. Akasema Achenga kumbe huwa anakutumia na kaela jamaa. Kweli sio kweli? Ulikuwa hujawahi kuniambia. Sasa unaona? Anasema bwana mimi Kodo anapochezaga mle kanisani kwenu, hebu nipe line nimtumie kaela. Line ameshahama. Anasema yule unampenda. Anasema wanamtumia sana, anampenda sana. Usiwekeze kwa mwanadamu, wekeza kwa Yesu. Atagusa watu. Atagusa watu. Atagusa watu usiotegemea. Atagusa watu wakufadhili. Atagusa watu mpaka usipofikiria. Shida mnafanya mnaangalia mwanadamu. Mungu anamwambia Musa aende Misri na Wanaisraeli kisha watoa, anasema nitalazimisha, nitaamuru wa Misri wawafadhili nyinyi. Mtatoka kwa dhahabu, mtatoka kwa ng'ombe, mtatoka kwa kondoo, mtatoka hata akasema tena ng'ombe na mavazi watawapa. Si kwamba watapenda Kristina, watalazimishwa kwa sababu neno la Mungu litakuwa limeshatangulia. Neno la Mungu litatangulia kusudi litimize yale. Ninapokuambia mwaka huu ni wa matumaini, imani na upendo, ukivitimiza.
Amina.
Kwa sababu lile neno edi utakachokwenda kifanya, Mungu anasema kila utakachokianzisha ukinipenda nitakiendeleza kukimalizia.
Amina.
Kila utakachoanzisha, nalima bustani, nafanya nini, unampenda Mungu. Kumpenda Mungu sio kuangalia YouTube, kutimiza ahadi zake, amri zake kuzishika. Yohana 14:15 anasema, Biblia inasema vizuri, 14:15.
Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 15.
Na mimi nakuuliza, amri wewe mama CF ni ipi? Ni kupigana kama wenyewe Wakurya. Anaposema mkinipenda mtashika amri zangu, unabidi utafute kwa nini anasema hivyo? Kwa nini anasema hivyo? Kwa nini mkinipenda mtashika amri zangu? Labda lazima hapo kuna kitu utafute, anasema amri zipi? Mkinipenda mtashika amri zangu. Na hapo kuna ahadi ya kumpenda, atatoa ahadi. 16 anasemaje?
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Lakini baada ya kumpenda, kumbe na Yesu anataka apendwe, alafu wewe unacheza unavuta mdomo. Nakwambia chezea Mungu, unawazia miogo. Lugamoko. Anasema ukinipenda, alafu kuna ahadi mbele yangu, ana pale mbele yako nani Mzumbi, kuna ahadi mbele. Mungu unachompenda, Mungu hajawahi kusema chochote bila kutoa ahadi. Wanadamu hawaelewi. Hata ukiwa unaomba unakumbusha zile ahadi. Mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Ukisoma huo mstari mpaka 24, Yohana 14, ukaisoma kuanzia hiyo 15 mpaka mstari wa ngapi? Wa 24. Kuna maneno mazuri ambayo wanadamu yako wazi. Ukimpenda Mungu edi, Unajua unao haya waya watapeli Elia. Baba alikuwa mzee mmoja anaitwa Elia, sio baba yako mdogo wake mnafahamu. Alikuwa mjali baba yake wala hatui chochote. Kuna alikuwa na uwezo. Sasa kuna mmoja mlinzi, yeye alikuwa anajitahidi, anapopata mshahara 7,000 anampelekea baba 500. Analinda pale Kashozi kwenye masista pale. Sasa akawa kwenye mapadri tu. Akipata mshahara ni mdogo lakini, si ndio? Hili liaya la kina Kyoma inakuja kwa Mkwala kwa sababu najua yeye baba sindano nimesoma na akili nakaa kijijini pale. Siku mzee alipoanza kuugua akazidiwa, nikajua hapa ruandiko, mwambie mwenzako ruandiko. Ruandikwa. Sema ruandiko. Ruandikwa. Ndio ikaanza. Jamaa alikawa analeta anajifanya kumbe nasubiri kwamba mshahara kai miezi miwili. Sasa unajua Bukoba hata kama na uwezo ndio anaingiza na heshima, si ndio? Hata kama ana uwezo kama ulivyo atasimamia familia. Subiri zee ife. Nikaandika mwanangu Byarugaba alikuwa anijali miaka yote. Alipoona amekaribia kufa ndiye akaanza kuleta tumaziwa, kuleta hiki, kuleta hiki. Kwa hiyo huyu alikuwa anipendi. Sasa kwenye shamba langu kule mwisho nampa migomba miwili ili akatengeneza serikali kwamba amemrithisha migomba. Kwa wale wanaojua migomba kina mama zee wanajua. Yaani akusema kisiku migomba watoe miwili miwili. Kila unapoharibika ukaota mwingine, ile mingine ibaki ya huyu, atoe mgomba mmoja. Na ndani mwangu atapewa suti niliyovaa kipindi nafunga ndoa na mama yake. Sasa hiyo suti mtaitoa wapi? Green mnaifahamu? Akasema vilivyobaki vyote vyote ni vya Mkanyizi. Nitauza mimi, nitauza. Hata ukiuza ulikuwa unamnyanyasa mzee. Nikaandika pale sichangi msiba, siandika nini. Kale kajamaa kalinzi kaanza kusema kwamba yanajibu maombi, yanajibu maombi, yanajibu maombi kwako. Sasa yule jamaa asia, kumbe upendo ukuwa rohoni, upendo umelenga vitu. Na mzee akacheza naye kwenye usia, akaandika, alipomaliza pale kabisa, ambaye akumzika aje kwenye kaburi aongee na mimi, nitabadilisha. Unaweza kaenda kwenye kaburi. Sasa ninakueleza upendo usio na kikomo. Upendo, Biblia inasema usipomtumikia Mungu kwa kidogo, hata kwa kikubwa utamtumikia. Mungu hawezi kuongezea kikubwa kwa sababu hata mtoto unamwangalia anachokipata kidogo, anapata kaembe, mama anampa kulako. Kwa sababu huyu atakuwa mchoyo. Ili kina nzumbe kote linalia kwenye embe huko ndani. Unajua hili nzumbe hili hata ikikua so. Kwa hiyo ndivyo tulivyo. Tunapomtumikia Mungu tusimwangalie tu kwa makubwa, hata kwa madogo. Ninaposema jamani, mwenye chochote kile atoe kutoka moyoni, ajenge kutoka moyoni, afanye kutoka moyoni, na hakuna atakayekufuatilia. Mimi narudia, mmekuwa mnaifuatilia sana injili hapa. Inakujenga ile unachokifanya kipate max juu. Kwani hawaelewi wanaelewa? Ukumbuke kuna mtu anaweza kawa anaumwa ukamwambia toa hiki, uone akapona pale pale. Yaani unamjenga mtu arudi kwenye roho, lakini kazi moja ngumu. Kwa hiyo narudia, ninaposema mwaka 2026 ni matumaini yangu na upendo wangu na imani yangu kwa Mungu. Ina maana Mungu sasa utampenda na jirani. Kwa nini? Ni mwaka wa kumsamehe ili wewe ukasonga mbele. Ili usonge mbele lazima uishi katika amani. 17:12 Yohana inasemaje?
Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 12.
Ndio.
Nilipokuwako pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa.
Ndio.
Nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Ndio. Ukiwa Mkristo wa kweli, ukaitwa mchawi, eti huyu ni mchawi, ana mganga mkubwa, shangilia Na nguruwe ule na bata wa kengeza chinja ule. Yesu ndani mwako yumo. Ukiona unakaa kwenye mtaa toka umekuja kanisa hili wiki, mwezi, mwaka, hujawahi kuambia wewe mama ni mchawi, wewe mama nakuchukia, ujue bado una Mungu na ushafika roho. Lazima mtaa ule watokee wa kwanza kushambulia, ndio ujue niliye naye ana elimu kuliko walio nao.
Amina.
Kwa sababu adui wako alikuwa ni jirani, si mjomba, si mama mdogo, si rafiki. Lazima wainuke. Uende Minziro, Bwana Amoni walisema hata rudi mtaani. Unarudi mtaani unasikia walikuwa wanasema lazima chuma macho. Unaingia tu bwana Amoni, saba kwa saba. Ah, hii gari unasema ni gari yangu nimepaki. Unaona? Mbona nanunua gari mbona huwa sipaki hapa? Narudi kwa mganga. Mganga anasema, nikitega usiku namuua. Mimi mwenyewe jana nakumbuka nimetoa macho. Ni mchawi huyu, ni mchawi. Kwa hiyo sasa tuma za sasa hivi. Ah, pumbavu hii. Mchawi mkubwa huyu. Kumbe mganga alimwambia hayo baada ya kugusa akutana na shoti za umeme. Nami leo nakupa shoti.
Amina.
Nakupa shoti.
Amina.
Nakupa mwanga.
Amina.
Nakupa nuru.
Amina.
Wewe uliye naye ana nguvu kuliko walio duniani.
Amina.
Biblia Yesu anasema hivi, yule mkuu wa ulimwengu ameshatupwa nje. Ninyi mmeshinda na sisi tumeshinda. Ndugu zangu, imani, matumaini na upendo ukiambatana navyo, upendo, matumaini na upendo. Anakuambia amri yangu ndio hii. Amri hiyo, amri yangu ni upendo. Upendo unapokuwepo kutakuwa na furaha, sura inabadilika. Nilikuwa namfurahia, namsifia mke wa mchungaji Elisha. Mama, Mungu akubariki. Ukiangalia Elisha, mimi najua Elisha ni mweusi. Sasa hivi Elisha ni mweupe. Njoo, njoo. Njoo hapa. Sasa mimi sina injili ya kupindisha. Kristina, huyu ndio Elisha unamjua. Geuka muangalie. Ha? Kweli sio kweli? Lakini ile ndoa ikichafuka, Elisha anarudi kwenye zero tena. Mama anarudi. Sasa ukimwangalia hapa, mimi nilikuwa namuuliza leo nilipofika, mwanangu umeumwa na nyuki? Anasema sijaumwa na nyuki. Ni Eliza, si nani, Monica si nani. Upendo Bwana Edi una translate maisha yako, sura yako, kwa sababu upendo unapatana na Yesu, nuru inamulika. Kinachotesa wengi ni giza. Nikikumbuka huyu hata njoo huyu. Ukiangalia huyu binti alipokwenda kanisani anafanana huyu. Unamkumbuka? Sasa hivi nadhani V8. Sasa hii ni nuru imemulika, na kama mjaoa mnaweza mkaangalia. Mzee Gaboni Emmanuel. Sasa ni nuru. Ule upendo unapoingia ukatoa chuki, visasi, kulipiza. Hebu nikwambie, ukisema mimi simsalimie huyu, si ndio? Unaenda hivi tena mama nani, simsalimie na huyu. Kuna Eliza huku siendi. Huku nyuma kuna Levi. Baadaye kuna umeshakuwa hiyo roho kwa jina la Yesu.
Amina.
2026 matumaini yako na upendo wako na imani yako kwa Mungu aliye juu. Hauwezi kumpenda Mungu akakuaibisha Bwana. Hata kudisappoint ni mwaka mwingine. Hawajaelewa ninachomaanisha. Ndugu zangu, mtaelewa ninachomaanisha. Huwezi ukampenda mtu akakuacha hivi hivi. Naelekea hapo sasa. Mnaposema kumpenda, kumtumainia na kumwamini, na maana yake kwamba misamaha, huruma, upendo, tayari Yesu amepatana naye. Marko 11 anzia 22. Uangalie.
Injili ya Marko.
Uje uangalie ndoa nyingi zinavunjikaje, hata wachumba. Wachumba wanavunja ndoa, eti jamaa, mimi nashangaa jamani, niamini. Kuamini tu, eti mimi naona nitafute mtu mwingine, kwa kweli huyu jamani simuamini. Eti kutomwamini. Shida ya kupokea simu saa 8 usiku. Kumbe jamaa amekoroma. Ndoa inaharibika au uchumba unaisha. Kweli sio kweli? Kumbe kuamini ni kitu kikubwa sana. Ukiamini kupenda kunaanza. Ndio maana nasema mimi simuamini. Mimi kwa kweli ningekuoa, lakini kwa kweli nasema bwana Biblia sikuamini. Unaelewaje injili bwana Eli?
Kuamini, yaani kutokuamini, umwamini. Mimi namwamini Mungu wangu. Tuko pamoja mpaka hapo? Ehe, tuendelee.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Halo.
Amina.
Mwaminini Mungu. Na chekapo mwanamke. Mwaminini Mungu. Hapa anasema tena, mkiamini kwamba mnayoomba mmepokea itakuwa ni ya kwenu.
Amina.
Uangalie kuamini kulivyo pale. Ehe.
Nanyi kila msimamapo na kusali.
Nani ana dhambi amke? Mama wana nani huko mnaweza mkaamka, hata nyuma yako mtu amesinzia hapo, naye ni dhambi. Ambaye ana dhambi amke. Mtabi, amsha mkono. Kwa hiyo mimi na wewe tuna dhambi. Sasa unapokwenda kuomba eti unafunga, unakesha, unalala milimani, lakini wewe mwenyewe hujasamehe, unajipotezea muda. Jana kuna mtu nilikuwa naongea naye Bukoba, akawa anamueleza, akamwambia mchungaji, unaweza kuwa na kesha unalala milimani. Edi hujafunga ndoa, toka nje. Wewe juzi ulisikia ulikunywa pombe Dodoma, toka nje. Wewe, lakini wewe mchungaji ni mpigaji. Ila wewe unaona wewe uko haki, unafungia yule. Sasa dhambi ya yule na ya kwako zinakuwa plus times plus times plus. Kwa sababu upendo unapokatika, upendo, connection yako na Mungu inakatika. Ndio maana nasema kama mkiamini, hata mkiambia mlima, mlima ndiyo changamoto ulio nayo, na mimi naiamuru iondoke kwanza.
Amina.
Mlima ndiyo changamoto ulio nayo, naiamuru iondoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Amesema hata mkiambia
Hata kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mniombayo mkisali, aminini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu.
Ndiyo. Ehe.
Hata mkiambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwako, ila amini kwamba hayo usemayo yametukia, yatakuwa yako.
Ndiyo. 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 Ehe.
Nanyi msalipo na msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu.
Amina. Kumbe kuna, nimesema hivi, tunasali teke la mwanangu, tunafunga, lakini hatuendi katika sheria. Kwa hiyo kujibiwa kunaweza kuwa ni kugumu kwa kuwa umekariri neno, lakini hauendi. Usikie anapokuambia tena, ili msamehe na Baba yenu aliye mbinguni aweze kuwasamehe. Ina maana kwamba na wewe unaenda kuomba na wewe ni yale yale. Mwambie mwenzako na wewe ni yale yale. Sasa unaweza kuwa unafunga, unasali, unafanya nini? Lakini unasema amechelewa, sipakui chakula. Mwacha achelewe, sipakui chakula. Alafu mimi kwenye maombi tu. Hata akisema odi sifungui. Bwana Yesu, nafunga milango, nafunga milango. Odi mke wangu sifungui. Nafunga milango kwa jina la Yesu. Wewe umechelewa, kula huko huko. Kwa jina la Yesu. Nakemea, nafunga, na haribu, na kuteketeza, na vuna, navuta baraka, navuta baraka. Mke wangu odi sifungui, nakwambia. Lala huko huko. Lakini navuta baraka, navuta baraka, navuta. Kumbe anasema navuta baraka, navuta laana. Navuta baraka, navuta ndege John. Kesho asubuhi anasema mtume, mtume tusaidie, umekuaje? Nilikuwa nateketeza mdomo umeangalia pembeni, ushindwe na ulegee. Wewe baada ya kwamba usamee, fungua mlango akae. Mme wangu baba Ines umechelewa wapi? Wewe endelea, kwa sababu humu kuna wazinzi wananisumbua, ninawajua tena wengine wako karibu na mimi. Humu kuna wezi, humu kuna watukanaji, bado ninao. Ninachofanya mimi, nikija kumfukuza mtu nakuwa nimefika mwisho na Baba amenipa kibali. Mimi sio mwenye kondoo, mimi ni mchungaji. Kwa hiyo ninachofanya ni kuendelea kumuombea, kumkanseli, kumkosoa, naomba kwa acha. Naendelea kuomba, naendelea kuomba ili nione mimi kama nitamuokoa, niongezee max. Ndio. Kama wengi hapa mngefika akasema wewe hujafunga ndoa toka, wewe sikubatizi toka, wewe hizi ndoa mpaka 60 leo zingetoka wapi? Magezi ni moto wewe. Mimi ni kiwanda. Mimi natengeneza, Yesu anaweka maksi. Tengenezeni maksi zenu, muongezee. Wewe una majibu, wewe na wewe ni mtumwa kama mimi. Bosi atakuja Jehova.
Dhambi tena, usio kapata mabaya yaliyo zaidi. Alafu naendelea kumwombea. Wewe funga kwa ajili yako. Dr. Nyanza amenipigia simu usiku. Nikakuta yupo sikumpigia. Asubuhi nampigia ananiambia, habari za uchovu, habari za hapo nyumbani. Nikamwambia za nyumbani za uchovu. Nilifikishwa naambiwa nikifika hapa nifunge na nimelala kanisani mpaka leo. Hata kwangu sijakanyaga. Lakini wote naona sasa nimependeza mnatembea. Mtume amekuja. Kwa kuwapenda kwenu mimi nimefungua asubuhi ili kuja ibadani. Lakini nimefika nafunga na nalala kanisani kwa sababu napenda kondoo wa Bwana, sipendi mavazi yenu moto. Materesu. Kwa hiyo mimi nafunga kwa sababu nataka kondoo wa Bwana wanawiri wanenepe. Bwana apate siku hiyo wa kuhukumu, ili mimi nipite na viatu na mruzi mzito. Ndugu zangu, nawaambia, pendeni kusanya maksi, sio kwa wanadamu, kwa Yesu. Kuna siku hizo maksi zitakuokoa. Hizo maksi hata kama maksi zitakuwa zimeshuka kubini, atasema muongezee ile ya juzi na hii hii, basi wacha ipite, kwa sababu tutaka. Ukisoma Zaburi ya 20 utacheka. Inasema Bwana azitakabali dhabihu zako na sadaka zako, yani siku ya ziki, siku ya hivi. Kuna mbaya na ziki. Unamkumbuka Chamulio siku hiyo ametoka Dodoma bila kuniaga, akapigwa mgongo akaja kufanya hivi na urefu wake. Chamulio mnakumbuka? Chamulio alienda mtume, nikamwambia ulienda Dodoma, uliniaga? Hapana. Sasa kwa nini unanipigia pambana? Mtume nafa. Ni mzanaki aliongea Kiaya. Nafa, akaambia ufe. Lakini kilichomuokoa ni mtu mwaminifu kwa Mungu. Nikamwambia hebu tupe Zaburi ya 20.
Zaburi ya 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Bwana akujibu siku ya dhiki.
Siku hiyo hiyo ambayo na mimi naweza nikapitia na wewe ukapitia. Kwa hiyo kama zima ziki ipo, misukosuko ipo, majaribu yapo kichereni, lakini Mungu atakumbuka nini kwako kama Rahabu? Mungu atakumbuka kwako nini kama alivyokumbuka kwa Dorcas? Ehe.
Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu pake.
Ndio. Msaada akupelekee. Hebu angalia neno akupelekee. Ina maana kuna siku yani unafika sehemu huna jibu. Mama Irene, huna jibu kabisa. Lakini Mungu akuletee msaada. Yani kama ndio Tanzania, sio nisemeje? Pale ambapo kuna vurugu na changamoto, Mungu alete msaada pasipotegemea. Marekani inapeleka msaada Cuba, Cuba inapeleka msaada sehemu fulani. Mungu tuliyomwabudu ni juu ya yote hayo.
Amina.
Amina.
Akupelekea msaada siku ya ziki. Kuna siku mzee wa Rumara ulikuwa unasema mambo mimi na yamekuwa magumu, lakini unashangaa huko ukifanya hivi mwanao yuko Dar es Salaam, baba kuna 50 hapo. Ukifanya yeye utegemei, anawagusa na wapigi simu. Msaada huo sio kwa mtoto wako, ni Mungu anayewaamuru.
Amina.
Na azikumbuke sadaka zako zote.
Ndio. Mwambie mwenzako wewe ni mwaminifu. Mgeukie Christina, mwambie Christina wewe ni mwaminifu. Tena leo ndio msogelee rafiki yako, msogelee. Msogelee na wewe mwenzako, mwambie wewe ni mwaminifu. Ukiona amevuta mdomo jua ni mwaya, mwambie wewe ni mwaminifu. Atakumbuka nini sasa? Rudia mstari mama huo.
Azikumbuke sadaka zako zote.
Wewe utoa fungu la kumi andika hapo. Kwa hiyo ukisema mimi nimefiwa au nataka kuoza mtoto au nini, wanaenda wanatoa kuita pa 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 pa. Tunakudai hela ya mwaka 2000. Yaani hawachekagi na vizee vimekonda vimeinama hivi. Akicheki unadaiwa hela ya miaka 4. Sasa wale wanafanya mfano wa wanadamu. Wa Kristo
Ahadi ya moyo wako na kuyatimiza
Lakini baada ya kuzikumbuka sadaka zao, ndio kunafuata vigezo.
zako. Amen.
Vinafuata vigezo, lakini awe na cha kusoma. Ukimpenda mtu, ndugu zangu, hata kumwibia huwezi kumwibia, hata akiacha pochi utasema Kristina, kuna pochi yako hapa. Lakini kama mna WhatsApp, mtu anasema nibebe nitupe chooni, tufiwe wote. Upendo umesheheni mambo makubwa.
Mstari wa 5, na tuushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu.
Basi shangilia tuone. Shangilia kwa furaha. Makofi ya shilingi hiyo. Kwa napenda kuirudia, itakubadilisha imani na amini kwa jina la Yesu.
Amen.
Na itakujua Mungu ni nini.
Amen.
Kuna ahadi nzuri na nzito pale. Ndugu zangu, tusipoelewa hilo hatutafanikiwa. Ukisoma Yohana 15:12, Yesu anatamka hilo neno zuri sana. Anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Amri. Huko ameongelea amri, ameongelea amri, watu hawakumuelewa. Ikabidi aiache hiyo ndio amri inayokusanya amri zote. Zote zimo humo. Amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Upendo, ndugu zangu, hata biashara ikishuka bado utaendelea kuipenda. Hata mauzo yakipanda au yakashuka utaendelea kuyapenda. Hata mtoto akiwa wa mwisho darasani utampenda kama ni mwanao, na hata akiwa wa kwanza utampenda zaidi. Lakini hata akiwa wa mwisho utasema ni heri jife, kwa sababu bado unampenda. Kwa hiyo ninamaanisha kwamba na kujenga ili ujue maana kupenda ni nini. Ukisoma Korinto wa kwanza 13 mstari wa kwanza, Biblia inasema hata ukiwa unaweza kufanya chochote kile, hata ukiwa ni nabii, hata ukiwa unanena kwa lugha, hata ukiwa unajitoa sadaka, unatoa chochote kile, ina maana mama Chacha, hata kama unatoa fungu la 10, lakini alitoki rohoni. Bwana Elisha unatoa fungu la 10, lakini sio la upendo, yaani unatoa watu wakuone. Nimeshasema mara nyingi, mtu akiona leo amesuka nywele nzuri, atakaa kiti cha mwisho ili akija watu wamuone kwamba leo naye ametoa sadaka. Kama nywele akipata hela atakaa kiti cha katikati hapa cha mbele ili watu wazee wakamuona. Leo amenunua nguo mpya, nakumbuka Mama Devota Kashozi au Mafao, nilikuwa nikinunuaga suruali mpya, unaenda kukaa nyuma kule ili watoto wasichana wa hekima wakuone, wa hekima sasa unatoka nyuma ila wangejua ulichobeba mkononi senti 5. Wakati mwingine watu kwa nini nakwambia, unajua kuna mazoea ya dini, kuna Ukristo. Sasa kama tulivyo kutoa sadaka ni nini au nini? Kwa nataka uamke ili wakuone. Wakati mwingine una sadaka, unatoka nyuma. Yaani wasichana wakuone wa hekima, unapita pale mbele unaangalia, unakwenda pale unatoa sadaka, unaweka mikono juu, unarudi tena. Wakija kuhesabu sadaka ya leo 20,000. Kumbe hata mfuko hamna. Kwa hiyo sisi watu walei Mungu, tunamtolea mwanadamu ili watuone. Kwa hiyo narudia, Ukristo wa rohoni unacheza na roho. Sina sina, nacho nacho. Natoa natoa, leo sina, Mungu ananijua. Sasa pale tu tunaamka, unatembea kabisa, unajua kuna benchi zile za shule. Unaifahamu? Unapita pale unaangalia. Omtwalire kiremo, iwe wakikutwalire, omtwalire kayanga. Wanakwaya masista masina wako na bimbi, omtwalire. Kumbe unasema mtwalire una kitu. Omtwalire kiremo.
Kemea msiba, usiwe na adabu juu ya sadaka yenu.
Amina.
Yesu oye!
Oye!
Lakini hatulikuwa hatujui tulifanyao. Nami nakuombea umpende Yesu. Nakuombea umpende Mungu.
Amina.
Umpende, kupenda kwako kwa rohoni utamuibia na wewe utajiibia. Amri yangu nawapa, mpendane. Sasa ukisoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi wa 13, neno la mwaka limetoka mstari wa 13. Mstari wa ngapi?
Wa 13.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Tusomee.
Mstari wa 13 wa Korintho wa kwanza sura ya 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Nataka nikwambie, ulikuwa umeanza kuchukia biashara kwa sababu imeshuka, acha kuipenda kwa jina la Yesu. Ulikuwa umeanza kuchukia duka lako kwa sababu mauzo yameshuka, na kupa moyo upende kwa jina la Yesu. Ulikuwa umechukia saluni yako kwa sababu hauna wateja. Maana unapoipenda, na maana kusema uipende, na amuru wateja waongezeke kwa jina la Yesu. Nasema ipende kwa jina la Yesu. Penda famasi yako, penda saluni yako, penda duka lako, penda ndoa yako, penda uzao wa kiuno chako, penda watoto wako, penda watoto unaowalea, penda wewe wakupende kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amina.
Upendo, imani, matumaini. Sijauza leo, kesho nitauza, nitauza kesho kutwa.
Amina.
Tumeelewana kwa Mungu? Mungu akuinue imani yako.
Amina.
Mungu akuinue imani yako.
Amina.
Kuna mkulima anayepanda leo Kristina akavuna jioni, labda mwana Marundi msukuma mwenzenu, kwamba amepanda kitu hapa Bwana Elisha, jioni akapata, huwa yupo mkulima anatarajia mpaka miezi 6, vingine mwaka, na anaandaa ngoma kwa wasukuma wenzangu ya kucheza siku ya mavuno, lakini wakimwangalia kwa mtu msomi inabidi aone kama zimefyatuka, kwa sababu anachukua mbegu anaweka kwenye udongo, alafu anaanza kucheza, anasema eje, muandae ngoma mwezi wa sita tunavuna. Basi sisi kwa Yesu matumaini, tunavuna kwa wakati aliyokusudia,
Amen.
Amina.
tunavuna kwa wakati uliokusudia.
Amina.
Nasema tunavuna kwa wakati uliokusudia.
Amina.
Wanalima, wanafikia na udongo, anaandaa magunia. Nakumbuka kipindi niko Mlogo Karagwe, huyu mzee Daniel Misabe wanapita na kahawa, akawa amenifundisha na mimi kununua Butuba mwaka 92 93. Ulikuwa unatoa hela unanunua kahawa ambazo hazijachanua, alafu unamwamini mtu kwamba akivuna atakupa kahawa yako debe 2 debe 3, unampa hela tu. Lakini kwa kuamini walikuwa wakikupa tena hiyo hela. Ndio nilipopigaga hela hapo. Mungu awabariki sana Wanyambo na shemeji zangu. Ulikuwa unampa debe shilingi labda 300. Waganda kuja kununua debe unauza labda shilingi 15,000 kwa 50 kwa kumtumainia. Kwa hiyo na sisi wa Kristo na tubadilisha mioyo. Tumwamini Mungu, hajawahi kuahidi uongo. Mungu hajawahi kusema. Biblia inasema katika Hesabu 19 mstari wa 19. 19 19. Somea.
Hesabu 19 mstari wa 19.
Ndio.
Aseme Mungu.
Shangilia basi jamani, aliyeahidi nani? Nimekwambia ni mwaka wako. Ehe.
Wala si mwanadamu ajute, iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
Ehe. Basi ujumbe huu ni wa kwako.
Amina.
Nimesema, ameniambia niwaambie mwaka huu ni wa upendo, imani na matumaini.
Amina.
Kila ulichotegemea, ulichotumainia Mungu akutendee, ndio mwaka wako.
Amina.
Ulichosubiri Mungu atende, uhamisho wako, sijui nini na nini, sijui miradi, sijui vitu gani, this is your year.
Amina.
Sasa mimi ni mwaya na Kiingereza kidogo. Hello? Ndio mwaka huu basi. Ninaposema upendo matumaini, ina maana ni mwaka wa mwai. Mwaka wa mwai. Si kwako tu na mtoto wako wewe. Si kwako tu na mjukuu wako wewe.
Amina.
Itumaini, imani na upendo. Na hata hivyo lazima leo nikusiri kwa mkono wa Bwana.
Amina.
Kwa sababu Huwa hapendi mtu apande mbegu. Ukipanda mbegu kwenye udongo anakuja, si kuna wadudu wanakuja kula ule mbegu, ile njugu. Sasa ili wasiibe wanapaka dawa. Kwa hiyo mkono huu ni wa kwenda kusili kile kilichoingia kisichukuliwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kisichukuliwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Hebu naulize swali moja. Kuna mkulima yote anayechukua mbegu akavuna akafunga tu akaacha bila kupaka dawa? Au wengine wao wanapaka na udongo ili mdudu asiingie. Nami nasili ile neno kwa moto wa Mtakatifu.
Amina.
Nitakapokugusa, kama Mungu ataendelea kutoa kibali kama alivyonituma, kilichoingia kisichukuliwe. Ili ukimtumainia Mungu na kumwamini na kumpenda, atende kadiri ya haja za moyo wako.
Amina.
Ninataka waliosimama madhabahu hii kwa moyo mkuu, mwaka huu uwe ni historia na wenyewe. Tufunge zaidi, tusali zaidi, tukeshe zaidi, uwe ni historia. Ili uone wadisia kwamba Ibambula Mabati. Mwambie wenzako Ibambula Mabati. Mnaijua nyie Wajita? Utakuwa na hadisia kwamba Ibambula Mabati ilipita. Huu ni mwaka wa kuwezeka sasa. Wanajua hao haya ilipiga njaa dada yangu miaka ya nyuma, wanatoa mabati kwa nyumba wanauza watoto wasife. Wakaita Ibambula Mabati. Unatoa mabati unauza. Unatoa nguzo ndani unauzia. Inaitwa Ibambula Mabati. Ni miaka mingi ya nyuma. Lakini leo imebaki historia. Sasa mimi nataka siku nimetekwa, siku nimefungwa, siku nimeonewa, Mungu aniletee msaada pasipotegemea. Narudia sadaka hiyo, useme kwa neno hili la mwaka, nimetekwa, nimefungwa, nimeonewa, nimeitwa kwenye vikao, Mungu aniitie msaada pasipotegemea. Yaani ainue watu kwa ajili yangu wanitetee wenyewe. Shika sadaka yako, endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Asante Baba. Asante Jehova. Asante Yesu. Asante Mungu wa Yakobo. Asante Mungu wa Isaka. Tupelekee msaada tulipotekwa. Tupelekee msaada tulipozungukwa. Leta jeshi lako Bwana. Si mimi tu na watoto wangu walio mbali, si mimi tu na mjukuu wangu aliye mbali, mifugo yangu iliyoibiwa, mifugo yangu iliyotekwa, shamba langu lililozungukwa na wadudu. Bwana, lipelekee msaada, lipelekee msaada, lipelekee msaada. Nywele zangu walizoshikilia, udongo niliokanyaga walioshikilia, upelekee msaada Baba, wanyang'anywe wanirudishie. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwaka 2026 uwe mwaka wangu. Mwaka 2026 uwe mwaka wangu. Matumaini, upendo na imani. Hivyo vyote Mungu viungane katika upendo, ili kila anachokifanya Mungu nikipende, alafu kibariki. Katika jina la Yesu.